Hello, welcome to my channel. Today I'm going to teach you how you can increase your penis. But let me try to introduce or to explain the whole video by using Swahili language because my English is not good at all, but I'll try to write the subtitle for those who understand English only.
Nimekuletea video ambayo inakuelezea jinsi ya kukuza uume. Unajua kwa sasa hili tatizo la uume ni kubwa sana. Nisio mwingi wa maneno, twende kwenye point. Kwa siku kuna vitu ambavyo nimekuletea, vifaa vidogo sana. Hii inaitwa asali, honey in English. Hii inaitwa tangawizi, ginger in English. Lakini hivi pia vinaitwa vitunguu. Vitunguu swaumu kinaitwa garlic in English. Okay. Sasa tuendelee. Hatua ya kwanza unayotakiwa kuifanya, unakatakata hivi tangawizi. Ukishakatakata unakatakata vipande vidogo. Katakata kama hivi, unaangalia ukubwa wa tangawizi yako. Unakatakata. Kwa vipande vidogo vidogo sana. Tuseme tangawizi zetu tumeshakatakata hivi hivi, vinaweza vikatosha kwa kukuelekezea. Hii ni tangawizi na hivi ni vitunguu saumu. Sasa kinachofuata, unachukua either blender au kinu. Kwa sisi wenye kinu, unachukua unaweka vitunguu saumu vyako, unaviweka viweka vyote kwa pamoja. Baada ya kuviweka, unahakikisha unatwanga twanga ili vichanganyane, au unasaga. Tutakubali. Twanga twanga chap chap. Twanga twanga mix yako kama unavyoona.
Simu yangu ilikuwa nimejisahau. Pembeni hapo.
Twanga twanga. Twanga twanga, ukishamaliza unaweka kwenye sahani mchanganyiko wako wa kitunguu. Chukua unaweka kwenye sahani. Hakikisha kwenye kutwanga au kwenye kusaga vimesagika sana. Huu ni mchanganyiko wetu, mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi. Baada ya kumaliza kutwanga twanga, unachukua kijiko kimoja au viwili kulingana na wingi wa mchanganyiko wako vya asali. Unamimina.
Unakuja unamimina. Ukishamaliza unachanganya mchanganyiko wako huu. Hakikisha kwenye kusaga vinasagika sana. Mimi nimesaga ni kwa sababu ya kifaa nilicho nacho na muda, nimeenda na muda. Kwa hiyo hakikisha vikisha sagika vinakuwa kama unga unga, au ikiwezekana unaweza ukablender. Baadaye unachanganya na asali. Mchanganyiko wako unakuwa hivi. Unakuwa hivi. Hakikisha tangawizi iwe nyingi kuliko kitunguu saumu cha kwanza. Alafu ukishamaliza kuchanganya sasa, huu ndio mchanganyiko wetu. Yaani hii tayari ndio tiba tosha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuongeza uume. Sasa matumizi, unatakiwa utumie unywe, yani huo unakunywa kama unakula kijiko kimoja, lakini usio unakunywa nyingi sana, kwa sababu tangawizi pia ni dawa, ikizidi tumboni inaweza kukuletea shida. Unatumia, una balance tu kidogo, unaangalia wewe size yako ambayo itakufaa, unakunywa. Faida ya tangawizi inaenda kuimarisha mishipa. Kwa hiyo ukitumia ndani ya wiki lazima mambo yatabadilika katika hali ya uume wako. Unakuwa unakunywa asubuhi na jioni. Unakunywa hata nusu kijiko au kijiko kimoja asubuhi, nusu kijiko jioni unalala. Nusu kijiko asubuhi, nusu kijiko jioni unalala. Mabadiliko lazima utayaona. Na siku zote katika kitu ukiwa unafanya mazoezi, kwa mfano mtu ambaye anafanya mazoezi ya kukimbia labda au kutengeneza body, lazima awe anafanya mazoezi. Kwa hiyo hakikisha kila katika kutumia hii dozi, sio kwa unatumia dozi ya kuongeza uume lakini hivi vitu hufanyi. Kumbuka kwamba ili uone matokeo ya kitu lazima mtihani ufanye. Kwa hiyo ukishatumia labda kuanzia siku mbili tatu, baadaye utakuja kuangalia size ya uume wako, lazima itakuwa imebadilika. Hii ni dawa ya uhakika na ni dawa ya asili ambayo haikutumii vitu vingi sana. Sasa ukishatumia hii inaenda kuimarisha mishipa sana sana kwenye mwili na sasa huku chini. Na kuna kitu kingine ambacho natakiwa ufanye. Tunachukulia mfano huu ndio uume wako. Uume sasa ukishatumia hii dawa kuna muda ukifika ule wakati wa tendo au ukiwa umestimulate sana sana kwa sisi wanaume asubuhi ukiamka unakuta umefanya umedindisha kwa lugha rahisi naweza nikasema. Sasa kwa ule muda sasa ndio muda wa kufanyaje, wa kutumia vizuri. Sasa cha kufanya ili ile mishipa, kwa sababu utakuta mishipa imesimama hasa. Sasa unatakiwa uwe unaibonyeza bonyeza hivi ili isababishe uume kufanyaje, kupanuka na ile mishipa kupitisha damu kwa spidi. Sasa wengine tuna mikono migumu. Sasa isije ikakufanya ukaanza kufanyaje, ukaanza kuumia kwa sababu ya mikono. Unaweza ukatumia mafuta, labda tuchukulie tukatafuta hata mafuta ya nazi kama haya hapa. Mafuta ya nazi ukaamua kuyatumia kupaka katika mikono yako. Unapaka katika mikono yako. Baadaye tunachukulia mfano huu ndio uume. Sasa unakuwa unafanyaje, unakandamiza kandamiza hivi, japo sio sana, usije ukajiumiza kwa sababu hicho kiungo hakitaki shida. Unakuwa unajikanda kanda hivi. Ukiwa unafanya hivi asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, matokeo lazima yatakuja vizuri kwa sababu huu mchanganyiko ni tiba tosha. Kumbuka kwamba asali na faida yake katika mwili, kitunguu saumu na tangawizi. Kwa hiyo ukiwa unafanya hivi kila siku, kila siku, kila siku kwa muda wa wiki moja, hakikisha unatumia dozi hii, unakunywa nusu kijiko asubuhi, nusu kijiko jioni, nusu kijiko asubuhi, nusu kijiko jioni. Alafu baadaye ile kila asubuhi unakuwa unaamka unafanya hivi at least hata mara tano mara kumi, mara tano mara kumi kila siku, kila siku. Na hakika matokeo yatakuja vizuri na utakuja kutoa ushahidi katika hii video. Pia katika channel hii hapa tunakuwa nakuletea tiba za siri. Kuna tiba mbalimbali. Kwa siku ya leo naomba nikuletee hili somo. Najua hili tatizo limewakumba wengi na ni tatizo kubwa sana la uume, jinsi ya kuongeza uume. Kwa hiyo ni kitu simple sana. Unaweza kufanya hivi ukiwa nyumbani, ukiwa popote sana, hata ukiwa mwenyewe. Huu mchanganyiko wako ukautunza hata kwenye friji au sehemu nzuri iliyokaa kutulia. Ukawa unachukua kidogo kidogo, unachukua unatumia asubuhi, unatumia na jioni. Alafu kila siku asubuhi unakuwa unafanya unakanda kanda hivi uume wako. Hakika matokeo yatakuwa mazuri. Asante kwa kunisikiliza na asante kwa muda wako.
Usisahau kusubscribe ili kuwa unajipatia video zingine nyingi.